والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na wale waliotangulia wa kwanza katika wahajiri na ansari na waliowafuata kwa wema, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika naye, na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na katika mabedui walio jirani zenu wamo wanafiki, na katika wenyeji wa Madina pia wapo waliobobea katika unafiki. Wewe huwajui, sisi tunawajua. Tutawaadhibu mara mbili, kisha watarudishwa kwenye adhabu kubwa.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Na wengine walikiri dhambi zao, wakachanganya vitendo vyao na vingine viovu. Asa Mwenyezi Mungu akapokea toba zao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusame, mwenye kurehemu.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na uwatakase kwazo, na uwaombee rehma. Hakika maombi yako ni utulivu kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake na anazikubali sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Nasema, tendeni vitendo, na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu, na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahir, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Na wapo wengine wanangojea amri ya Mwenyezi Mungu, ama atawaadhibu au atawasamehe. Na Mwenyezi Mungu Ni mwenye kujua, mwenye hikma.
وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِّمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِن قَبْلُ وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَىٰ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ.
Na wapo waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwafarikisha waumini, na pakuvizia kwa waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake hapo kabla. Na bila shaka wataapa kwamba hatukukusudia ila wema tu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo.
لَا تَقُمْ فِيهِ أَبَدًا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَىٰ مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ أَن يَتَطَهَّرُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ.
Usisimame kwenye msikiti huo kabisa. Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Humo wamo watu wanaopenda kujitakasa, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaojitakasa.
أَفَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَىٰ تَقْوَىٰ مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَم مَّنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَىٰ شَفَا جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمَ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ.
Je, mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na radhi zake ni bora, au mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya ukingo wa shimo linaloburugunyika na likaburugunyika naye katika moto wa Jahannam? Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
لَا يَزَالُ بُنْيَانُهُمُ الَّذِي بَنَوْا رِيبَةً فِي قُلُوبِهِمْ إِلَّا أَن تَقَطَّعَ قُلُوبُهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ.
Na jengo lao hilo walilolijenga litakuwa sababu ya kutia wasiwasi nyoyoni mwao mpaka nyoyo zao hizo zikatike vipande vipande. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na waumini waliotangulia kusilimu na wahajiri, yani waliohama Makka kwenda Madina, na ansari, yani wasaidizi wa Madina waliowapokea, waliokwenda mwendo mzuri wala hawakufanya taksiri, Mwenyezi Mungu yuradhi nao, basi anawapokea na anawalipa mema. Na wao kadhalika wameridhika na wamefurahia aliyowaandalia Mwenyezi Mungu. Nayo ni mabustani yapitayo mito kati ya miti yake, wataneemeka humo kwa neema milele, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Na katika waliokuwa jirani na Madina miongoni mwa watu wa majangwani, walikuwako waliokuwa wakificha ukafiri wao na wakijidhihirisha kuwa ni waumini. Na katika wakazi wa Madina walikuwapo waliokuwa wamezoea unafiki hata wakawa mabingwa. Na wakawa wanauficha watu wasiutambue, hata mwisho wewe mtume usiwajue. Lakini Mwenyezi Mungu anajua hakika yao na atawaadhibu duniani mara mbili, mara ya kwanza kwa kuwashinda maadui zenu na hayo yatawaudhi wao, na mara nyingine kwa kuwafedhei na kuwakashifu unafiki wao.
Tena basi watarejeshwa siku ya akhera kwenye adhabu ya moto na vitisho vyake vikubwa. Na wapo watu wengine waliokuudhini kisha baadaye wakakubali makosa yao na wakafuata njia ya haki. Basi watu hao wamefanya vitendo vyema na vitendo viovu. Kwa hao inatarajiwa kukubaliwa toba yao. Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu waja wake, huikubali toba yao na huwasamehe. Ewe mtume, pokea kwa hao wenye kutubu sadaka zao, wasafishe kwa hizo sadaka makosa yao na uchoyo wao, na unyanyue daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu, na waombee kheri na uongofu, kwani kuomba kwako kutawapoza nafsi zao na zitatulia nyoyo zao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia maombi, mwenye kuwajua wenye nyoyo safi katika toba zao. Hebu na wajue hao wanaotubu kuwa hakika Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayekubali toba kweli na sadaka iliyo safi, na kwamba yeye subhanahu ndiye mkunjufu wa fadhila katika kukubali toba, mkuu katika kuwarehemu waja wake. Ewe mtume, waambie watu tendeni wala msifanye taksiri katika vitendo vya kheri na kutekeleza wajibu. Kwani hakika Mwenyezi Mungu anavijua vitendo vyenu vyote, na mtume na waumini nao pia wataviona na watavipima kwa vipimo vya imani, na wataviona kwa mujibu wa itakikanavyo. Kisha mtarudishwa baada ya kufa kwa mwenye kuijua siri yenu na dhahiri yenu, apate kukulipeni kwa vitendo vyenu baada ya kukwambieni dogo lake na kubwa lake. Na wapo watu wengine wametumbukia katika madhambi, wameacha kwenda kwenye jihadi, lakini hawana unafiki. Watu hawa wanangojea amri ya Mwenyezi Mungu, ama awaadhibu au awakubalie toba yao awasamehe. Na Mwenyezi Mungu anazijua hali zao na yaliyomo ndani ya nyoyo zao, naye ni mwenye hikma kwa ayafanyayo kwa waja wake, ikiwa kuwalipa thawabu au adhabu. Na miongoni mwa wanafiki walikuwapo jamaa waliojenga msikiti si kwa kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu, bali wakikusudia madhara na kufuru na kuwagawa waumini. Na wao wataapa kuwa wao hawakutaka kwa kujenga msikiti huo ila kheri na amali njema, na Mwenyezi Mungu anawashuhudia kuwa ni waongo katika hiyo imani yao. Msikiti uliotajwa katika aya ulijengwa na baadhi ya wanafiki wa Madina walioazimia shari. Waliudhika kujengwa Masjidi Quba waliojenga Banu Amr bin Auf, na akaubariki Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kusali ndani yake. Basi Ibn Amir ar-Rahib aliyeitwa Rahib Monaki kwa kushirikiana kwake na mapadri aliwachochea hao wanafiki wajenge nao msikiti kwa ushinde kushindana na waliojenga Masjidi Quba, ili uwepo ushinde wa kijahili kwa kila mmoja kujitapa kwa kujenga msikiti. Vile vile ilikuwa azma yao wafanye hapo ni kioteo pa kukutania siri kupanga njama za kuwadhuru waumini. Baada ya kushajenga walimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallama aende kusali humo, wafanye hiyo sala ndiyo ada tena ya ushindani wao na kuwafarikisha waumini. Mtume alitaka kuitikia wito wao bila kujua njama zao. Lakini Mwenyezi Mungu mtukufu alimjuvya alipokuwa anarudi kutoka vita vya Tabuk na azma yake ya kuitikia wito. Na Yesu subhanahu akamkataza asisimame kabisa katika msikiti huo licha ya kusali ndani yake. Ewe mtume, usisali kabisa katika msikiti huo. Msikiti unaofaa kupata rehma za Mwenyezi Mungu na radhi zake tangu mwanzo kama Masjidi Quba ndio unaostahiki kusimamishwa ndani yake ibada za Mwenyezi Mungu. Katika msikiti huo wamo watu wanaopenda kujinadhifisha miili yao na nyoyo zao kwa kutekeleza ibada zilizo sawa. Na Mwenyezi Mungu anawapenda na anawalipa thawabu wanaojikaribisha kwake kwa kujitahirisha nje na ndani kiwiliwili na kiroho. Hawi sawa katika itikadi yake wala katika vitendo vyake mwenye kusimamisha jengo lake kwa usafi wa nia katika kumcha Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi zake, na yule mwenye kusimamisha jengo lake juu ya unafiki na ukafiri. Kwani vitendo vya mcha Mungu vimenyoka, vimejengeka juu ya msingi madhubuti, na vitendo vya mnafiki ni kama jengo lililojengwa juu ya ukingo wa shimo. Jengo hilo litaporomoka tu na litamtupa mwenyewe katika moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu hamuongoi kwenye njia ya uongofu anayeshikilia kujidhulumu nafsi yake kwa ukafiri. Na hilo jengo lao walilijenga wanafiki Litakuwa ni sababu ya kuwakereketa na kuwatia hofu katika nyoyo zao. Hayeshi hayo mpaka zipasuke nyoyo zao kwa majuto na kutubu au wafe. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu na mwenye hikma katika vitendo vyake na malipo yake.